Bongo 24, the house of all exclusive stories. Mrito Mamen, as usual kwamba sisi siku zote lazima tukusogea zile exclusive stories zote. Ukiona nimekuja kupiga story na my brother Niva, ujue kuna kitu kimewaka. Yaani kuna jambo aliko sawa.
Kwa wanangu nyinyi mpaka siku msikie nimepigwa risasi ndo mtaenjoy. Yaani mbona mnanionea? Mbona mso? Kwa nini mwafuata kina Baga? Kuna ndugu zangu akina Mwijaku, kuna kina Ichibaba, Machawa, kuna Baba Levo, mzee wa kunuka mdomo. Sasa kwa nini msinge kwa mnawafuata mnanionea mimi kila siku yani? Yaani vipi yani?
Baba Levo anafanyaje?
Baba Levo ananuka mdomo, Baba Levo ananuka kinywa ule. Baba Levo ananuka sana kinywa. Weka karibu na Baba Levo afu utaona. Yaani akiongea tu Baba Levo ni kile kinywa. Wewe unamjua akiongeaga na shishi shishi mpaka anafanyaga hivi. Lakini anacheka. Mnaona kama anacheka anafanya hivi kumbe kuna kangonda fulani anakasikia bwana.
Fresh.
Yeah, niko good.
Unaona leo nimekuja kuvamia location kwa sababu najua sasa hivi uko busy sana mambo ya kushoot nini. Najua lazima industry iende sawa, au sio? Bwana sasa tunaenda mwezi huu, sijui ushajipanga labda kuombaomba misamaha, maana wanasema tukienda mwezi wa Ramadhani kidogo lazima uombe msamaha watu ambao ulikosana kusana nao. Wewe tayari
Mimi bwana kiukweli kabisa mwezi kweli unajua na mwezi soon tunaanza kufunga na najua na mimi ni Muislamu ujue. Ila mimi kiukweli kabisa sijaomba msamaha. Na Mimi sijamkosea mtu, ila wengi wamenikosea mimi.
kosea mtu?
Kwa of course ni kwamba kama kuna mtu nimemkosea na mwezi wa Ramadhani huu unakuja, nasema ule ukweli tu. Kama mimi wewe umenikosea na mimi nimekukosea kwenye kusafiana nia, labda wewe unisafie tu nia, lakini bifu liendelee. Mimi sisamei. Tena nitafunga kwa hasira sana, kwa sababu mimi nanuia kwa yoyote alinifanyia ubaya au kuniongelea mimi vibaya, basi saumu yangu hii mtafune yeye. Sababu si mwezi wa kutubu na mwezi wa kuomba. Kwa sababu hii mwezi pia kuna ile Lailatul Qadr. Si umeelewa eh? Ile siku watu wanaenda kusali kule kuja kwenda kuomba. Ile Lailatul Qadr unaenda kuomba. Kuomba unataka nini kwa Mwenyezi Mungu? Mimi nikipata nafasi hiyo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitaenda kuomba, ndio. Nitaenda kuomba Mwenyezi Mungu anzidishie mambo yangu, anikuzie ustaa wangu na maadui zangu awakandamize zaidi kwa sababu wamenifanyia ubaya duniani. Mimi kiukweli kabisa eti kwamba eti mwaka unaisha huu tusameane, uadui uishe. Mimi uadui uendelee tu. Yaani mimi kila mtu anaomba vile anavyojisikia. Yaani mimi siwezi eti unifanyie ubaya miezi 9, 10, 11. Mwezi mmoja katika miezi ya Kiislamu kwamba eti mimi nikae nikusafie nia. Anayepaswa kusamehe ni Mwenyezi Mungu peke yake. Si umeelewa? Huyo mchawi anaruka anamwomba Mungu. Ukienda kwa mganga atakwambia basi hapa kaa basi hapa ete kuku tumuombe Mungu. Sasa kama mganga anakwambia kaa hapa tuchinje kuku tumuombe Mungu, unachinjaje kiumbe ambacho kinatakiwa kiishi? Si umeelewa? Huyo mwizi anaenda kuiba na anaomba Mungu. Kwa Mungu kule ndo anajua mwenyewe dhambi zake. Wewe dhambi zako uliniomba hiki na hiki, hizi ni dhambi, hiki na hiki, hiki ni hiki. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi bwana kiukweli kabisa maadui zangu mimi waendelee kuwa maadui. Funga yangu haiwahusu. Toba yangu haiwahusu. Mimi nimepaswa kumuomba toba, kumuomba msamaha ni Mwenyezi Mungu peke yake. Wengine wanaweza kusema bwana mimi nimemsamehe, kumbe mtu mzako ndo azidi anaweza kukandamiza. Uadui uendelee pale pale. Sababu Ramadhani ni siri ya mtu. Ndio maana unaambiwa wanawake mwezi wa Ramadhani hawaumalizi. Wao jiulize kwa nini wanawake hawaumalizi. Hiyo kikubwa. Fa mchezo nini? Fa masiara nini?
Kwa mzaha ni
Fa mzaha nini? Nasema hivi, maadui zangu mimi na saumu yangu mimi haviwahusu.
kazi kwao.
Mimi naweza nikasema nimesamehe, kumbe mwenzangu asema yes, napiga hapa hapa. Moyo wa mtu ni kichaka bro. Kwa ni bora mimi niseme ukweli kwamba mimi kama nafunga, Mungu amenibariki kweli, amenijalia, amenitakabalia, naenda kweli nafunga. Basi saumu yangu mimi haihusiani na maadui, saumu yangu mimi ni toba yangu kwa Mwenyezi Mungu, natubu mambo yangu mimi ambayo nimeyafanya mimi kama mimi. Nimefanya zinaa, nimesengenya, nimeongopa, nimesema ukweli. Hiyo ni toba. Sasa kwa mtu ambaye amefunga, kumbe kuna mtaani mtu anakula na bado Mungu anamsamehe. Ila akija hapa tayari kafunga. Akiondoka anaenda kula na kula vya kupima.
Hiyo ni siri kati yake yeye na Mwenyezi Mungu. Ile ni toba. Kwa mimi maadui zangu waambie ukweli, na hapa nawaambia maadui zangu siwezi kuwasamehe. Niseme tena nimewasamehe unafiki, hapana. Saumu yangu haiwahusu.
Maisha.
Sina kumwomba msamaha na simwombe msamaha yoyote.
Swali maisha.
Limeisha.
Hivi unaona sasa hivi kama mdigo wako Harmonize kama anatoka kwenye usingo hivi, anasaliti chama.
Anatoka kwenye nini?
Anasaliti chama, anatoka kwenye usingo hivi inavyosemekana sasa hivi. Sababu tumeona kuna range nyekundu ipo pande mbili. Kuna mdada mmoja kwenye mitandao sasa hivi ya kijamii ana trend sana kwamba inawezekana kuna kajambo kanaendelea kati yake na Harmonize.
Kwani unategemea kwamba Harmonize akae tu? Yaani wewe unategemea kwamba Harmonize akae tu? Yaani hata kama kasema yuko single, ndo Harmonize akae tu? Yaani akae na upwiru wake. Wewe ile nyimbo aliimba tu. Ile nyimbo aliimba tu. Amo ni kiwembe kama viwembe wengine tu. Ni mdogo wangu kweli, nampenda sana, namtetea sana, nikubali sana, lakini huwezi kusema eti Harmonize anaweza kukaa eti miezi yote utagawa hapo kwa sister yule ambaye sitaki kumzungumzia. Maana yule sister mimi nishafungaga tayari. Sitaki kumzungumzia. Yeah, kwa sababu namheshimu tu journalist. Lakini eti ndo kwa sababu katoka kwa yule sister ndo akae tu hadi leo tu. Wewe unaweza? Mimi hiyo wiki haiishi. Mimi tu binafsi hiyo wiki haiishi. Siwezi kutulia. Yaani mwezi wa Ramadhani unavyokuja huu mimi najiuliza maswali manne matano. Mwezi mzima. Kwa hiyo ina maana kwamba eti Amo akae na upwiru wake. So kweli. Ule mtoto wa kiume anakula vyakula vyenye mafuta, uloto unajaa, upwiru unakuja, ana miemko, ana mhaho. Mboga nyingi zinapita pale mbugani kwake, zinapita mboga nyingi. Usikute DM yake kwanza mboga nyingi zinamfuata yeye mwenyewe. Sawa bwana, liona lile toto limeingia gym ni safi, yani liko safi. Anakaaje tu? Eti wewe unaweza. Yaani unakae tu eti kwamba eti yani nimeimba msingo basi ndo niko single kweli. Sio kweli. Amo ni kiwembe kama viwembe vingine tu. Na sio kiwembe kwa kusema eti kwamba eti yeye ndo anawafuata, wanamfuata.
Wenyewe.
Mimi na hakika wanamfuata. Wanamfuata. Mimi na hakika sasa hivi Makondole kutongoza ashasahau. Kutongoza ashasahau. Kama babake yenyewe tu sasa hivi kutongoza kashasahau. Yeye nani atongoze? Kashasahau, yeye ndo anafuatwa.
Tuseme sasa hivi dada wote kwenye industry upande wao ni kwa Makonde.
Kwani wewe kwenye industry unavyojua wewe kwa akili yako timamu, ukimtoa mtoto wangu, mtoe mtoto wangu. Mtoto wangu mwenyewe, zao langu mwenyewe. Mimi ndo baba yake, ndo jembe lake. Yule mimi sitaki kumzungumzia.
Sawa.
Ushajua ni nani kwa sababu tayari ana maisha yake, kashaolewa na watoto wake.
Ndio.
Umeelewa? Ukimtoa jembe langu, kuna wewe mwingine ambaye nyinyi mnamjua. Lakini kuna kibao hapa kati, nyinyi hamwajui.
Okay.
Na wao ndo wamemfuata Amo. Sio, umeelewa? Ndio maana nasemaga kitu kimoja kwamba unaweza kukuta Bongo Flava mnaona kama ni malaya sana. Lakini dada zetu wenyewe ndo wanawafuata.
Okay.
Wanakuwa na upwiru, wanawafuata. Kwa mfano kama Mondi, Mondi kashamaliza industry nzima ile. Industry nzima ya Bongo Movie, nitajie Mondi nani kamuacha? Huo ni ukweli nakwambia. Mondi nitajie nani kamuacha katika industry. Lakini Mondi hajawafuata wenyewe.
Wenyewe.
Sasa wametoka kule wamehamia kwa Amo. Watatoka kwa Amo watahamia kwa mwingine. Watatoka kwa mwingine, ndio hivyo dada zetu walivyo. Ni dada zetu wana upwiru. Sasa wewe dada yako unataka umuingilie wewe. Ngumu, dada akipenda naye sasa kuna shida gani?
Kuna namna.
Utamwambia dada usitembee naye? Uongo. Kwa dada yetu sasa hivi maskini Mungu kawa namba moja. Lakini alimtesa Mondi. Tunajua alimtesa kweli. Mondi alilia sana, kaimba nyimbo nyingi sana kupitia yule. Si umeelewa? Albamu zilitoka hapa kati kupitia yule. Lakini mwisho wa siku sasa hivi dogo, hapo sasa na give up. Kapiga East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania. Kwa ni vitu ambavyo vipo tu. Kwa hiyo huwezi kuvikwepa. Nadhani Mondi ndo Jojo. Mondi sio Jojo. Sababu Jojo haeleweki. Takivua nguo juu Love Bite iko wapi? Sijui Garden Love iko wapi? Mtu ana manyoya nyoya kuanzia kichwani mpaka mguuni. Sasa wewe si sokwe.
Director.
Chana naye. Tuendelee na mada ehe.
Mwisho kufikiria siku moja wasanii wa Tanzania ambao wapo katika lebo tofauti tofauti kuja kufanya kazi moja
Ya, mimi nishafikiria na najua kabisa.
na unaishi kitokee.
Na najua kitatokea tu. Mimi si ndo pweza. Maana Wasafi wametamii pweza. Kuna ngoma itakuja Alikiba, Harmonize na Diamond. Ipo. Itakuja, watu watakuja kurekodi tu. Kupitia mama.
Watafanya hata ya chama. Hata ikitokea tu ya chama. Kwani si kuna ngoma ilifanyika Diamond na Alikiba? Unaijua, ukikumbuka unaijua vizuri. Si nilisema mimi watakuja kufanya ngoma.
Ile ambayo walikuwa katika stage pamoja. Kipindi hicho.
Alikiba kakia voko, Mondi katia voko. Kuna kina Barnaba, kuna sio kina nani, sio nani, lakini pale wanaangaliwa ni watu wao. Nikikwambia ngoma inaitwaje? Utajua.
Bwana.
Lakini ilifanyika ile ngoma ya Tanzania. Ya, na tukaenda Dodoma.
Fresh yani.
Fresh. Na kwenye stage watu wakapanda fresh, akina nani wa Jiwarawara wote waliingiza verse humo. Lakini walifanya. Kiba katia verse, Mondi katia verse. Si umeelewa? Lakini walifanya. Kwa mimi naamini ipo siku kuanzia yani Diamond na Alikiba watakuja kufanya ngoma. Na hilo goma wakilifanya, Mungu wangu, dunia hii itatikisika.
Acha bwana.
Yaani timu Kiba, timu Mondi. Alafu mimi nitatamani chorus akae Harmonize. Lava Lava tumtoe, ana nyota. Ana nyota, nyota yake ngumu sana kada Udidume.
Lava Lava mzee wa Love Bite.
Zola.
Yule akitokaga anawaimbia sana dada zetu hivi.
Kwani mimi nimekataa mziki wake?
Ipo kwenye nyota.
Kama nimekataa mziki wake. Mwache Lava Lava endelee kuzunguka tu na kubwa la Easter. Tuendelee na mada.
Kuna watu washaisemaga kwamba ukitaka kujua ukubwa wa Mbosso muulize Harmonize. Wakaitafakari kupitia album ya Made for Us na EP ya Mbosso, ile EP ambayo aliitoa.
Lakini kiukweli mimi hapa nawe muwazi. Mbosso alifanyia promo sana ile albamu yake, EP yake. Ya. Lakini Amo hakufanya promo, aliiachia tu iende. Lakini mwisho wa siku ya Amo ikawa iko best.
Yeah, okay.
Huo ni ukweli. Hata mashabiki wanaangalia hapa ni ukweli. Mbosso sio msanii mbaya. Mdogo wangu, sasa mimi namwitaga mtoto wangu. Umeelewa eh? Wale wote wale kipindi kile mashine ya maji kule na Fela wote bado watoto, lakini nashukuru Mungu Mbosso muziki. Mbosso kuchora anajua na kuimba anajua.
Sure.
Yaani nasemaga tu Mbosso angekuwa mrefu kidogo tu kama jaja ingekuwa shughuli. Lakini ufupi wake ule ule Mungu kampa bahati vile vile. Umeelewa eh? Hata pacha yangu tu mdogo wangu kipenzi Aslay na ambao anafanana naye sana na vitu vingine, lakini mwisho ni kwamba
Hiyo anacheka.
aache, yani aache yale mambo ya nini ya beef beef. Muziki sasa hivi unataka ushirikiano, maisha yanataka ushirikiano. Kwa Mbosso mimi nasema kweli, Mbosso kutunga anajua, kuimba anaweza, ila albamu ya kumfananisha Mbosso na Amo, yani sasa kuichukua baskeli ishindane na lile libaja, lile mibaja, unajua ile mibaja ya Arusha kule kule wana Apollo kule kwa wanangu kule kina Mantede de Medesede Pledi kwa Gumani kiaje mzuka wewe kwa wanangu kule wanchi wanchi tuna plinti yete aiketose aikataxi hivyo yani wale wazee wa kuplinti.
Sure.
Kwa hiyo ni ngumu, ni ngumu. Simaanishi kama ni Mbosso ni baskeli. Yani kufananisha mziki wa huko na kwa sababu Mbosso style yake ni nyingine kabisa katika mziki. Amo style yake ni nyingine kabisa katika mziki. Hata Alikiba style yake ni nyingine kabisa katika mziki.
Sawa sawa.
Mondi ni mfanyabiashara. Mondi kuimba hawezi. Sasa utakuimbia hana.
Sasa hivi
Ila ana nyota, sio sasa hivi, tangia zamani.
mpaka madude yale ya Mbagala kipindi hicho.
Yote kuimba hawezi. Katika watu wenye vocal kabisa, sisi tunasema wanaimba eti unataka kumtoa nyoka pangoni. Maana kumtoa nyoka pangoni ni kile ile ni tafsida tu. Yaani kumfanya mwanamke asisimke. Mondi sauti hiyo yani. Lakini mfanya biashara. Yeye mwenyewe pia anasemaga kweli, mimi bro kuimba sijui. Mimi ni mfanya biashara tu.
Okay.
Si umeelewa? Mchukulie ile Bongo Star Search ile kabla hajakataliwa Amo, angeenda Mondi na nyimbo zake zile, angeambiwaje na Salama.
Pamoto.
Pamoto. Kuna watu walifanya muziki kama unaojua, kama kina Salama Jaribu walifanya muziki wanaojua, yani mtu akitoa ngoma unamkosoa unafanya kitu leo dogo wa Harmonize kawaumbua. Kwa kuna talent, kuna kipaji. Yani talent ni kipaji, ndio maana hiyo hiyo. Yani kuna kipaji, kuna bahati ambayo laki. Alafu kuna nyota.
Sawa sawa.
Kwa unaweza ukafanya kitu wewe ukawa na nyota tu. Kwa mfano kama mimi naambiaga wasanii wenzangu, mimi si force ustar, ila ustar ndo nataka mimi. Ila Duma ana force ustar, ila ustar humtaki.
Vitu vitofauti. Daudi Duma yeye, Jim Mafufu anaforce kuwa star ila ustar hamtaki. Na wanaishi kwenye ustar lakini maisha ya kistar hawataki. Mimi ni star, ustar unataka mimi lakini mimi siutaki ustar. Naishi kama mtu wa kawaida lakini bado ustar unaning'ang'ania. Si umeelewa eh?
Vitu 10 tofauti hiyo.
Kwa hiyo ni vitu tofauti, ni kuna ile nyota, kuna bahati, then kuna kipaji.
Sawa sawa.
Umeelewa eh? Ndio maana kwamba kuna mtoto wangu mimi na watoto karibia 9 wa kigame ambao wamepita katika mkono huu hapa huu kwenye kuchola.
Kuna Niva.
Mkono huu wa NIVA wenyewe wanaita mkono wa Zuberi. Mkono la jini wenyewe wanaliita. Nikikucholea unaenda.
No mara.
Nikikucholea unaenda. Si umeelewa eh? Mimi alonitoa ni Mr. Chuzi, huo ni ukweli. Hamna mtu asiyojua kama mimi nimetolewa na mtu mwingine, si no.
Zungumzie.
Mimi alonitoa ni Mr. Chuzi na siko peke yangu. Mimi Chuzi namuita baba wa sanaa kwangu kweli. Script ya Chekibudi ambayo Chekibudi alishindwa kucheza nimegewa mimi. Na juzi kati nikafight nipate clip zangu za zamani, nimejicheka bana nimejicheka wewe. Ilikuwa mbaya. Lakini safi, kumbukumbu nzuri. Ila ilikuwa mbaya sana za jumba la sababu. Ilikuwa mbaya sana. Lakini of course kwamba kuna wasanii wakubwa walikuwepo pia, kina Ndende, kina Winter, kina Mamtei, kina Jula, kina Kabula. Umeelewa eh? Na tulikuwa tunatembelewa sisi na kina Sinta, kina Nina, Antikemi, Seche way back since 2005 enzi ya TVT.